Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kutekeleza amri za Allah tabaraka wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala kama anavyopenda Allah tabaraka wa ta'ala na kuridhia. Na tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sunna yake katika ulimwengu, ameweka mwenendo wake katika ulimwengu, na anasema tabaraka wa ta'ala, walan tajida li sunnati llahi tabdilan walan tajida li sunnati llahi tahwila, wala hutokuta mwenendo wa Allah, mwenendo aliyoweka Allah hutoukuta ni wenye kubadilika, wala hutoukuta ni wenye kugeuka geuka. Alivyohukumu Allah, alivyoamua Allah subhanahu wa ta'ala, daiman itakuwa ni hivyo hivyo. Matukio ni hayo hayo, mwenendo ni huo huo, na wala hautokuwa ni wenye kubadilika mwenendo huo. Ameweka Allah subhanahu matukio mbalimbali katika ulimwengu kwa makadirio yake Allah mtukufu, yaliyojawa na hikma nyingi, yaliyojawa na siri kubwa ambazo nyingine hakuna anayezijua isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala, kutaka kuwafundisha walimwengu, kutaka kuwapa picha walimwengu namna gani waishi, wasibabaike na wasije wakadanganywa na maisha ya kidunia. Waangalie matukio yalivyopita huko nyuma, nini kiliwakuta waovu na nini kiliwakuta wema, ili na wao waige kupitia wao. Katika kisa cha Musa na Firauni ambacho tunakwenda nacho, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Firaun alayhi la'natullah, wakati Firauni anazama, wakati Firauni anaangamizwa na Allah tabaraka wa taala, baada ya neema za muda mrefu, baada ya ufalme wa muda mrefu, baada ya ujabari na ubabe na uhuni wa muda mrefu, Ulifikia wakati Allah tabaraka wa taala akamfanya kama mtoto mdogo, kama sisimizi mdogo asiyekuwa na uwezo wa kujitetea, pale ambapo kiumbe yoyote aliye dhidi yake ataamua kumdidimiza na kumwangamiza. Hawezi kujitetea kwa sababu ni kiumbe mdogo sana, dhaifu sana. Firauni alijikuta katika mazingira kama hayo, na akahakikisha ya kwamba ufalme wa pekee ni ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliobakia wote wanajidanganya tu katika ulimwengu huu. Hapo sasa ilibidi ayatoe maneno yatokayo kabisa katika moyo wake, akiwa anatuonyesha yale aliyoyatamka kabla ya hapo ilikuwa ni katika kujidanganya tu na ubabe alionao mwanadamu. Kule kujiita Mungu, kule kujiita Rabbu, ilikuwa ni kujidanganya nafsi yake. Kiburi kilimpanda katika nafsi yake, lakini maneno ya ukweli anayoyatoa katika moyo wake ni haya anayoyatoa wakati wa shida, ni haya anayoyatoa wakati wa idhlal, wakati anadhalilika. Alisemaje Firaun? Anasema amantu, hivi sasa nimeamini, nimeamini billadhi, kumuamini Mola ambaye amanat bihi banu Israil, Mola yule ambaye walimuamini Banu Israil, yani Musa na watu wake. Wa ana minal muslimina, na hivi sasa nathibitisha kwa moyo wangu na kwa kutamka kwa ulimi wangu, mimi ni katika Waislamu. Huyu Mola ana nguvu za ajabu, amediriki na amekuwa na uwezo kuniangamiza mimi na jeshi langu lote kwa trick ndogo sana ambayo lau ningeliigundua nisingeliingia katika mtego huu. Namwamini Mola huyu kwamba Mola huyu ana uwezo mkubwa, akiamua kumwangamiza yoyote hashindwi Mola huyu, hashindwi Mola huyu. Allah tabaraka wa taala anamwambia Firaun, alana, hivi sasa ndiyo unaamini wewe. Waqad asaita qablu, na wewe umekushaasi uko nyuma. Wa kunta minal mufsidin, nawe ulikuwa ni katika watu wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Uliua sana, uliharibu sana, ulidhulumu sana, ulitesa sana. Leo unakuja unanibania pua, alan amantu billadhi amanat bihi banu Israil. Leo wakati huu hapana, sitaki imani kama hiyo. Na haya maneno wanatakiwa Waislamu wayazingatie. Kisa hichi kitatupa mazingatio mingi mingi, kwa maana ya mingi, lakini tutakwenda nayo yale ambayo tumeyakusudia katika hutuba yetu ya leo. Mengine yatafuatia mbele huko. Haitakubaliwa toba ya yoyote ambaye atadumu katika maasi miaka nenda miaka rudi, mpaka anafika kwenye kutoka roho tena aje aseme mimi naamini, mimi nimetubia, mimi hivi, mimi vile. Wapi? Mwenyezi Mungu akubali mambo kama hayo kabisa kabisa. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna sayiat, wala hakuna toba kwa wale ambao wanatenda madhambi mabaya. Hatta idha hadhara ahadahumul maut, mpaka anapofikwa mmoja wao na mauti, qala, eti hapo ndo anakuja anasema inni tubtu alana, hakika mimi natubia hivi sasa. Huyu hana toba mbele ya Allah. Wala alladhina yamutuna wahum kuffar, wala wale ambao wanakufa makafiri. Akifa mtu kafiri, huyu ni guarantee, hakuna hivi wala vile, anakwenda katika moto wa Jahannam, hata awe na cheo gani katika ulimwengu, katika maisha yake. Akifa kafir, fi nari jahannam, fi nari jahannam. Sasa Allah tabaraka wa taala anamwambia Firaun, falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutauokoa mwili wako, hawa wote watazama, hawa wote watapotea, lakini wewe Firauni mwili wako tutauokoa, tutauweka mpaka mwisho wa ulimwengu. Litakuna, ili wewe Firauni uwe liman khalfaka, kwa hao watakaokuja nyuma yako, aya, uwe wewe ni alama za kuwepo Mwenyezi Mungu na ana uwezo mkubwa kabisa kabisa. Leo nitauokoa mwili wako, nitaubakisha mpaka mwisho wa ulimwengu, ili nikufanye wewe kuwa funzo, nikufanye wewe ndiyo ubao wa kuwafundishia majabari, wa kuwafundishia wababe, wa kuwafundishia wenye kudhulumu, wenye kudhulumu.
Litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Lakini wengi katika watu, wengi katika wanadamu, kutokana na alama zetu tulizoziweka zenye kujulisha uwezo wetu, zenye kujulisha nguvu zetu, ufalme wetu, wengi wameghafilika nazo. Lakini lau kama wangelizingatia, wasingelimtania na kumchezea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika mkasa huu wa Musa na Firaun, leo nataka tuondoke na mafunzo haya ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yastadriju ala dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala desturi yake, sunna yake, mwenendo wake aliyouweka ambao hautobadilika milele. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, hutokuta mwenendo wa Allah kuwa ni wenye kubadilika. Vipi? Dhibiti. Allah subhanahu wa ta'ala yastadriju ala dhalimin, Allah mtukufu huwa anawapururia madhalim. Nini maana ya istidraj? Al-istidraj, al-istidraj ni kitu kimoja cha hatari sana kikukukuta hichi. Al-istidraj. Istidraj maana yake ni Allah kumfungulia mja wake malango ya dunia, malango ya riziki, malango ya raha, malango ya utawala, malango ya vyeo, malango na malango na malango. Allah anamfungulia, anampa, anampa, anampa. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukirusha vishada, tukirusha vishada, kititia kile kishada kile, kila kinavyokubali kukaa juu ya anga, tulikuwa tunaambizana kipe kipe kipe, unakipa, unakunjua donge tu, unakunjua hicho mpaka kinaingia maangani huko, kwa kutegemea na uzi wa mrushaji kishada kile utakavyokuwa mkubwa. Hivi ndivyo ambavyo Allah humpa, kama mvuvi anavompa samaki mshipi, samaki ambaye ni mkubwa aliyenasa katika ndoano, akahisi huyu nikivutana naye atanikata mikono yangu au atanidumbukiza baharini. Anampa tu, anampa tu, anampa tu mpaka ajisahau. Atakapojisahau anamalizana naye mpaka achoke yule samaki kutembea. Ndivyo Allah ambavyo anarembea mshipi, ndivyo Allah ambavyo anafungua milango ya riziki, ndivyo Allah ambavyo anafungua milango ya utawala, mpaka anafika pahala mtawala anajiona mimi nimefika, siondoki, hakuna yoyote wa kuniondoa, kama alivyo Firaun. Hakuna aliyedhania katika kipindi kile kwamba kuna kitu au kuna mtu anayeweza kuondoa utawala wa Firaun, anayeweza kumaliza mali za Firaun, majeshi ya Firaun. La subutu. Allah subhanahu wa ta'ala alimfanyia istidraj, alikuwa anampa miaka nenda miaka rudi, anajidanganya, leo kajita Mungu, leo kajita nani, kampa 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 mpaka aliposhiba, zilipomfika hapa zile raha, kammaliza. Hii ni sunna ya Allah, huu ni mwenendo wa Allah. Istidraj, Allah atampa yoyote katika waja wake, mja ambaye ni muovu, mja ambaye ni dhalim, mja ni dikteta. Allah subhanahu wa ta'ala katika silaha moja mbaya sana ambayo huitumia ni silaha yenye kuonyesha namna gani Allah kamkasirikia kiumbe huyu. Bas hammalizi pale pale, anamfungulia milango ya riziki ili aendelee kuongeza madhambi, ili aendelee kuwa muovu, ili aendelee kuwa dhalimu, dhambi zake ziongezeke tu, ziongezeke, anampa tu, anampa tu, anampa tu, dhambi ziongezeke. Siku atakapokutana na yeye, midhambi yake iwe mwingi, amwambie nilikupa kwa makusudi, nilikuwa nina hasira na wewe, ulifikia pahala pabaya sana, sasa leo ni mimi na wewe, ni mimi na wewe. Insha Allah, baada ya kikao kifupi tutakuja kutaja baadhi ya aya zenye kutisha kabisa kabisa juu ya jambo hili la istidraj, mtu kuwa muovu kisha bado kuona milango ya riziki inakwenda tu. Kama ningelikuwa muovu Mwenyezi Mungu hanipendi, angelininyima hizi mali kwanza. We chunga sana, chunga sana, chunga sana. Hiyo ni istidraji hiyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastarshiduh Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Yaqulu alhaqqu jalla wa ala inna lilmuttaqina mafaza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura mbalimbali, miongoni mwa sura hizo ni suratu Shu'ara. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, afaraaita immatta'nahum sinina thumma ja'ahum ma kanu yu'aduna ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Kabla ya hapa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayosimulia Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo amepokea al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala katika musnad yake, Mtume anasema idha raaita Allaha, pindi utakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala, yu'ti al-abda min ad-dunya ma yuhibbu, utakapomuona Allah anampa mja wake katika dunia kile akipendacho, kile akitakacho. Kamfungulia malango ya riziki, fulusi linaingia kwa wingi. Kamfungulia malango ya madaraka, madaraka yamemkubali kabisa kabisa. Kamfungulia mlango wa hichi, kamfungulia mlango wa kile, kile akipendacho katika dunia. Dhibiti. Idha raaita Allah, pindi utakapomuona Allah, yu'ti al-abda, anampa mja wake ma yuhibbu min ad-dunya, katika huu ulimwengu wa kidunia anampa ma yuhibbu, kile akitakacho. Ndo ule mshipi tuliosema anapewa samaki au kinavyopewa kishada, anampa, anamkunjulia, kwa sababu dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha, lau kama dunia ingelikuwa inalingana thamani yake mbele ya Allah na ubawa wa nzi, ubawa wa nzi, ubawa wa nzi, ubawa wa mbu, ma saka minha kafira jar'ata ma'in, asingelimpa kafiri katika dunia hii hata funda la maji, kwa sababu katika viumbe wasiopendeza mbele ya Allah ni hawa makafiri, hawa hawapendezi, wasingelistahiki kupata hata kifunda kimoja cha maji, kwa sababu dunia ingekuwa na thamani kama ubawa wa nzi, lakini haina thamani. Allah akimpa mtu duniani akampa, haina thamani. Sasa ukiona Allah anamfungulia lango la riziki mtu muovu, mtu jabari, mtu kadha, mtu kadha, vile anavyopenda, ala maasihi, juu ya maasi alionayo, juu ya uovu alionayo, Allah anamfungulia. Pamoja na ulevi wake Allah bado anampa kipato. Mla riba Allah anampa, mla rushwa Allah anampa, mdhulumuji Allah anampa, kadha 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 kadha, bado Allah anampa. Oh, madhambi yote haya alafu bado anapewa ma yuhibbu, kile akitakacho. Fa innama huwa istidrajun, Mtume kasema hiyo ndo ile al-istidraju, ni kule kukunjuliwa mshipi kupewa, ili Allah anamsubiri atakapokutana naye madhambi yake yawe mengi. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhanie waliokufuru, annama numli lahum khairun lianfusihim, ya kwamba kule sisi kuwapa sana, kuwapa mali nyingi, kuwapa watoto wingi, utawala ukawa na nguvu, wasidhanie hiyo ni kheri katika nafsi zao. Innama numli lahum liyazdadu ithma, hakika sisi tunawapa mali, tunawapa watoto, tunawapa pa kuwapa, pamoja na kwamba wamemkufuru Mola wao, pamoja na kwamba wanamaasi Mola wao, tunawapa ili wazidishe madhambi. Kama wewe ni mlevi, unapewa na Allah kipato, anakupa ili uzidishe ulevi. Walahum adhabun adhim, kisha siku utakayokutana naye akupige kipigo ambacho hujawahi kuona katika maisha yako. Kama wewe ni mzinifu, alafu bado Allah anakupa pesa za kuongea wanawake, usifikirie anakupenda. Hiyo ni istidraji, hiyo. Hiyo ni istidraji hiyo. Alikutana nayo Firauni akajisahau akajiachia. Kilipofika kipigo Allah hakumbakisha hata mmoja katika wao.
Usidhanie unapendwa, asidhanie anapendwa, inama huwa istidraj. Mtume anasema hiyo ni istidraj, ni mbaya sana hiyo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya maneno hayo, akaisoma aya iliyomo katika Suratul An'am, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu, hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kusha habari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyasahau, walipoyapuuza, walipoyadharau yale mambo waliyokuwa wanakumbushwa. Wakiambiwa hii ni haramu wanapuuza, wakiambiwa hii haifai wanadharau. Walipoyadharau, walipoyasahau yale waliyokumbushwa na mitume wao na mashehe wao na walimu wao, walipoyapuuza hayo, Allah anasema adabu niliyowatia, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu, riziki zote tukaziacha zikawa huru. Angalia hii mbaya sana. Nini maana yake? Maana yake Allah kashamkasirikia, hataki tena hata afikirie kutubia. Maana mtu akiwa na shida ndio hufikiria kurudi msikitini angalau kuomba toba. Mtu akiwa nalo fulusi anasema ndio nikafanya nini mie kule? Kwani na tatizo mie? Si tatizo. Wanakwenda kuomba maskini, watu wanakwenda kuomba, mimi si tatizo mimi. Hendi msikitini, hendi hendi hendi. Hii ndiyo istidraj. Allah anamfungulia mtu lango la riziki. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu. Tizama sasa, hatta idha farihu bima utu, mpaka pale walipoyafurahia wakalewa wakakubali kwa yale waliopewa, bima utu, kwa vile walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, vilivyowalewesha starehe, madaraka, utawala, sijui pesa, sijui hivi, sijui hivi, vilipowalevya hawakufikiria tena kurudi kwa Mola wao. Hapo hapo akhadhnahum baghtatan, tukawanyaka tukawashika ghafla moja, hali ya kuwa wao hawajielewi kabisa, hawakuwa wakitaraji kwa neema hizi, kwa pesa hizi, kwa starehe hizi, kwa madaraka haya, kwamba iko siku sisi tutakufa karibuni. Hawakuwa wakitaraji hivyo. Allah akawanyaka ghafla moja kama alivyomnyaka adui yake Firaun. Allah anamfungulia mtu malango ya riziki, malango ya furaha, endapo atakapomkasirisha kiasi kikubwa sana, kama yalivyomkuta hayo Firaun. Akhadhnahum baghtatan, tunawakamata ghafla moja, fa idha hum mublisun, fa idha hum mublisun. Sasa Allah anasema afaraita immata'nahum sinina, hivi unaona ewe mja wangu, ewe mtume wangu, wasikushughulishe hawa watu waovu, wasikushughulishe. Afaraaita, hivi unaona, immata'nahum sinin, ikiwa sisi tutawastarehesha kwa miaka nenda miaka rudi, usibabaike. Thumma jaahum ma kanu yuadun, kisha baada ya hapo yakawajia yakawafika yale waliokuwa wakiahidiwa. Yaani kwanza wakauawa, yani wakafa, vikawakuta vifo. Baada ya hapo wakenda mbele ya Allah wakakutana na kile walichokuwa wakiahidiwa, ambazo ni adhabu za Allah. Hivi mtu kama huyu anakushughulisha? Allah anasema ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, wakati huo haitowasaidia kile walichokuwa wakistarehea, pesa zao, madaraka yao, vyeo vyao, nguvu zao, havitowasaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa walilewa na pesa zao, walilewa na ubabe wao, walilewa na kulewa kwenye maisha ya kidunia, na Allah akaamua kuwapa, hakitowasaidia chochote mbele ya Allah pindi itakapokuja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, na wale ambao watazikadhibisha aya zetu, watazikanusha, watazikataa kwa maneno au kwa vitendo. Maana kuna wengine hawasemi kama hawakubali, hawasemi kwamba hawaamini, Lakini vitendo vyao vinaonyesha wazi kabisa huyu haamini jambo fulani, huyu analipinga na kulikanusha jambo fulani. Lau kana yu'minu bihi ma faala hadha, lau kama angelikuwa anaamini asingefanya hivi huyu. Kuna watu vitendo vyao vinaonyesha hivyo, na ulimi wa vitendo unafahamika zaidi kuliko ulimi wa maneno, kuliko ulimi wa maneno. Wale ambao watazikadhibisha aya zetu kwa maneno yao au kwa vitendo vyao, vitendo vikaonesha hawana habari na dini, hawaitaki dini, hawana haja na dini, dini ni ya maimamu, dini ni ya walimu wa vyuoni, hawana habari nayo, haiwahusu wao. Uislamu ni ule Uislamu wa kuja kuswali swala tano wakenda zao, wakitoka nje huko biashara hazina amana, biashara zimejaa udanganyifu, huko nje kumejaa dhulma, kumejaa matusi. Dini ni msikitini tu, tukitoka tunatokanana, tukitoka kadha, tukitoka kadha. Huku ni kukadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye kuzikadhibisha aya zetu, sanastadrijuhum, tutawapa min haithu la ya'lamun, katika hali ambayo hawajijui kwamba Allah anawanyemelea. Na katika sura nyingine Allah anasema tabaraka wa taala kumwambia mtume wake, fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith, Muhammad, niwachie mimi, dharni, niwachie mimi, wa man yukadhibu bihadha alhadith, na wale ambao wanakadhibisha mazungumzo haya ya Qur'ani, hawayataki kwa maneno yao au vitendo vyao, niachie mimi, ndogo tu kazi yao. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, mimi nitawanyemelea katika njia ambayo hawaijui kama nawanyemelea. Vipi Allah anamnyemelea kiumbe? Kule kumfungulia maisha yake dunia akajisahau. Wa umli lahum, nami nitawafungulia, nitawarefushia maisha, lakini waelewe, inna kaidi matin, hakika nguvu zangu, vitimbi vyangu, adhabu zangu ni nguvu madhubuti sana, hakuna anayeweza kuvumilia. Nikiamua kumwadhibu hapa hapa duniani kwanza, inna kaidi matin. Mwangalieni Firauni, alikuwa amekita katika ardhi, amekita katika ardhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipoileta amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, vigingi vyote vilikuwa havina maana. Maana Allah anamsifu Firauni katika suratul Fajr, wa fir'auna dhil autad, dhil autad, dhil autad. Al autad ni vigingi, kama qala Allah wal jibala autada. Haya majabali Allah ameyafanya kama ni vigingi vya kuizuia ardhi isiyumbe. Firauni Allah anamsifu, wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad. Firauni alikuwa na vigingi vya maana, alikuwa na jeshi la maana ambao taghaw fil bilad, walipetuka mipaka katika miji ya Allah, fa aktharu fiha alfasad, wakakithirisha katika ardhi hizi ufisadi. Fasabba alaihim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Ndugu zangu wa Kiislam, Allah tabaraka wa taala anasema ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Aya hizi zinatisha sana, yahitaji Muislamu ajitizame katika position alionayo. Usijidanganye, sasa hivi maisha yamefunguka, sasa hivi alhamdulillah mambo mazuri. Usijidanganye, jiangalie nyuma, umefanya lipi wewe? Isije ikawa una jambo ulilomwasi Allah wewe, kwa jambo hilo ndio Allah akakufungulia riziki zako, ili usikumbuke kwamba umemwasi Allah kwa lile, ukaleta toba kwa lile. Ngoje siku Allah akutie mkononi. Usifurahie tu maisha mazuri, usifurahie tu maisha mazuri. Angalia nimetoka wapi, niko wapi na kwenda wapi. Huenda kupewa kwako watoto, huenda kupewa kwako mali. Baada ya muda mrefu unatafuta mali, baada ya muda mrefu unatafuta watoto. Leo Allah kakufungulia. Kumbuka vizuri, anasema Allah, ayahsabuna, hivi hawa wanadhania, annama, kwamba sisi numidduhum bihi min malin wa banin, kule kuwapa wao mali na watoto, nusari'u lahum fil khairati, kwamba eti ndio tumewapenda sana, tunawasogeza katika kheri, kwamba anayepewa mali na watoto ndio Allah anampenda kamsogeza katika kheri. Ah, wapi? Bal la yash'urun, hawatambui hawa, hawatambui Kwamba hii ni istidraj, Allah anawapururia tu, anawapururia tu, waliyadhu billah. نسأل الله العافية والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.